Unajua kuna mithali ya Kiswahili tu ya kawaida inasema usitukane wakunga. Huwezi kusema manabii walikwisha wakati bado mnaendelea kuoana na kuzaana. Sasa kama waliisha, acheni basi mambo ya kuzaa. Ili mradi uzazi upo, mnaendelea kuzaana, ina maana Mungu anatakiwa aendelee kuongea na watu wake. Sasa kama Mungu anatakiwa aendelee kuongea na watu wake, anamtumia nani kwa wakati wenu wa leo? Lazima kuwe na manabii, lazima kuwe na wasemaji, lazima walikuwepo walimu. Hata Nyerere alikuwa mwalimu, lakini huwezi kusema Nyerere ndio mwalimu wa mwisho kwenye nchi. Maadamu tupo mpaka leo kuna walimu wakuu hata hapa wapo. Kwa hiyo jamani, kama kwa wengine manabii waliisha, kwa kuwa si wengine bado tunazaa, bado manabii tupo. Kwa hiyo naomba jamani tusijitoe sana ufahamu jamani, Kuna vitu vingine mbona vinaeleweka tu, Kuna vitu vingine vinafanyaje? Vinaeleweka tu kirahisi tu. Yaani akili hata haihitaji akili ya Mungu sana, ni akili ya kawaida tu, unaelewa vitu vingine, unaelewa tu kabisa kwamba vinakaa hivyo. Kwa hivyo mimi nimefurahi hata alivyosema huyu, kwa nini Mungu anataka uwe tajiri? Sasa huwezi kukwepa. Unajua watu wengine wanasema wanahubiri injili ya mafanikio. Weka hubiri hiyo ya kwako, acha kutusumbua hapa. Watu bwana na vielimu vyao vya watu wamesoma Bible school huko ya kulishwa makande na nani, wanakuja kutusumbua hapa. Weka hubiri ya kwako hiyo uliojifunza huko kwenye chuo chenu mlioletewa na wamishonari. Sisi hapa tunaendelea na yale ambayo Mungu anafanyaje? Anatuonyesha. Hivi unajua kwamba hata Biblia hii tunaisoma, hii Biblia unaisoma, unajua imefanyiwa mabadiliko zaidi ya 1000. Unajua kwamba tangu Adam na Eva wakati Biblia inaandikwa kumetokeaga vita, mafuriko, moto. Walikuwa wanaandika hivi kwenye nani, wengine kwenye mawe, wengine kwenye makaratasi, wengine kwa kutumia unyoya wa kuku. Baada ya muda vitu vinafutika. Hapakuwa na uhifadhi mzuri wa document. Hivi unajua kwamba zingine ziliokotwa imekatika hivi, kipande kimeungua hivi. Mtu anafanya kusoma akasema, halafu huku maneno hamna. Miaka inayofuata wanakuja kufuata chini, ikawa asubuhi, jioni, huku hamna. Alafu hapa nakuja nisema iwe nuru siku ya 4. Kwa hiyo wakikaa wanasema, kwa hiyo obvious hapa jopo obvious hapa itakuwa ni Mungu alisema, si ndio? Mungu alisema. Hebu tuandike Mungu alisema. Kwa hiyo umeandika nini hapa? Mungu akasema. Ehe. Kwa nini tusiweke na iwe nuru? Ina sound vizuri, okay? Akasema na iwe nuru. Ya, okay, hapo sawa. Alafu ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya 4. Kwa leo jamani tuachie hapo. Kesho tena tutaumiza vichwa maeneo mengine, maana vikaratasi vingi tunaokota na wao wanakufa kabla hawajakamilisha. Miaka imeenda imeenda, alafu baadaye Biblia ilipotea ikafichwa na Roman Empire kwa miaka 600 imefichwa. Kwa hiyo tunachokisoma ni maneno watu wameandika, wanagesi kuchukua hili na hili na hili, wanajaribu kuunganisha. Leo hii tumeshika sisi tunasoma, mtu anakuambia hafuati Biblia. Ipi? Ipi? Which one are you talking about? Jamani, hebu tuulizeni sie tuliosoma hivi vitu jamani. Unajua hatuongei kila kitu. Hatuongei kila kitu. Tunaongea vitu vichache, tunasoma vingi, tunaongea vitu vichache. Kuna vingine tukiongea hapa mtu unaharibu na imani yake hapo hapo. Unaivuruga, alafu wewe unasimama kwenye imani. Kisha yeye unamtoa nje. Kwa hiyo tuongee vitu ambavyo ni sensible.
Mtu anakuambia, oh, hafuati Biblia. Ipi? Wewe uliona Biblia wakati inaandikwa uliiona? Biblia imepitia changamoto nyingi sana hii mpaka kufikia hapa, yani unavyoiona, yani vitu vingi ukionyeshwa mistari yake original unaona kabisa tumeingizwa mingine chaka. Mingine ilikuwa ni mawazo ya watu wanajaribu kugesi hapa labda itakuwa hivi. Haikuhifadhiwa kwa namna hii. Ila sasa tumefika mahali Mungu anaona anyway, maadamu wananipenda hao waache waendelee hivyo hivyo. Waendelee hivyo hivyo, wananipenda hamna neno. Lakini kuna changamoto nyingi Biblia imepitia. Kwa hiyo mimi nawafundisha mambo ambayo ni sensible. Maana sasa maneno haya tunayoyaandika sisi sasa hivi ndio tunayahifadhi vizuri hata kwenye njia ya internet. Haya yanakaa miaka mingi. Hata picha ukishaiweka kwenye internet haifutiki tena. Lakini hii ya makaratasi ya kuandika kwenye vibao, sijui mara imeandikwa Musa mwenyewe amri 10 kaandika kwenye vibao. Vile vibao vile. Hivi unaamini kwamba Wayahudi wanaona kwamba sisi tunaomwabudu Yesu tunaabudu sanamu? Mnajua hilo? Nyinyi mnajua hilo? Tena wanakusomea mstari kwamba maandiko yao ya zamani ya Musa wanasema, yanasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine, usiabudu kitu chochote cha mfano wa duniani wala mfano wa mbinguni. Sasa unakuja, huyu Yesu amezaliwa hapa Nazareth, hapa nyinyi mnakuja kumwabudu, mnasema oh, Mungu sijui nini nini. Hawakubaliani na hicho kitu. Sasa nyinyi mtabishana nao mpaka kesho. Matokeo mfike mahali tu mkubaliane, kutokukubaliana mambo yaende, kwamba mambo mengine Mungu ataamua. Sisi sasa hivi tuendelee na mambo yetu, tusivunje uhusiano wetu hapa kwa sababu ya mambo ambayo hatuyajui. Sijui kama mnanielewa. Wangapi wana akili ya kuweza kunielewa ninachoongea? Kabisa. Kwa hiyo mambo mengine yasitufarakanishe. Mtu anasoma mstari ambao umekuwa modified 10 times alafu ukapoteza maana, baadaye anakosana na ndugu yake kwa ajili ya mstari ambao umerekebishwa na kurekebishwa mpaka ukapoteza maana, lakini anakosana tu na mtu. Hebu tuangalie mambo yaliyo ya msingi.